Kazi na utu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimepewa jukumu la kukaribisha tu. Sasa niombe kwa idhini yako, kabla sijakukaribisha, kwa sababu itifaki haitaniruhusu kuongea tena, niseme angalau neno moja tu la shukrani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naishukuru sana serikali yetu kwa sababu haya unayoyaona ni matokeo ya miongozo ya serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Huko nyuma tulikuwa tunajifanyia mambo kidogo tofauti, lakini tumewekewa utaratibu sisi kama watendaji kuhakikisha kwamba mambo sasa hayaendi kombo kama kule. Kwa hiyo nikasema ni muhimu, wakati mwingine tunaweza tukaona jambo liko la kawaida, kumbe kuna uongozi umekaa, umebuni, umeweka utaratibu, sisi huku kutekeleza inatuia rahisi. Kwa hiyo nikasema nishukuru sana serikali yetu inayoongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo inatuongoza. Vijana wa Mbwashi, nani angejua kwamba wanastahili kupata pikipiki? Lakini ule mwongozo tu ulivyoweka unatutaka sisi tufike Mbwashi, tufike Kamota, kote kote. Kwa hilo nikasema ni jambo la kushukuru. Kama tukienda hivi mheshimiwa, vijana wa Bumbuli watanufaika wengi. Lakini nisiwe mchoyo wa fadhila, niwashukuru wenzetu wa benki kama wadau muhimu kwenye jukumu hili. Tumekuwa nao tangu tulipoanza, kwa sababu sisi tuko halmashauri 10, amesema afisa maendeleo nchi nzima. Kwa hiyo Bumbuli katika mkoa wa Tanga tuko pekee. Kwa hiyo utaona kwamba NMB wangetuangusha ingeonekana huu mpango sio mzuri, lakini kwa sababu wametushika, naona tunakwenda vizuri na huenda tukawa wa mfano. Lakini niwashukuru nyinyi viongozi wetu wa wilaya na halmashauri. Nilimwarifu Mheshimiwa DC na Mheshimiwa mbunge kwa sababu ya majukumu ya kibunge alipenda kuwepo, lakini kutokana na majukumu hayo wameshindwa kuwepo. Tunawashukuru nyinyi kwa sababu mnatushika mkono kila tunapotaka kwenda tunaenda pamoja. Na shukrani zangu za mwisho kabisa, sio kwa umuhimu, ni kwa vijana wa Bumbuli. Tangu tumeanza hizi program, mimi ninapata matumaini kwa sababu wale waliotangulia unaona wana hali ya kurejesha. Huko nyuma tulikuwa tunapata lawama, mikopo inatoka, waliopewa mikopo hawaonekani, mzunguko wa hela unakuwa mdogo. Lakini awamu hii tangu tumeanza hatujapata changamoto hizo. Sijui kwa sababu tuko na wenzetu wa benki au vinginevyo, lakini naona ile hali ya vijana imeamka kidogo. Nina imani Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hizi pikipiki unazokabidhi leo marejesho yatakuja kwa wakati. Na sisi tuahidi kama marejesho haya yatakuja tutayasimamia vizuri ili vijana wengi wapate hii fursa ya kukuza hali zao za kiuchumi, na ndio maendeleo ya halmashauri kwa ujumla yatakapopatikana.